Kwa baraka chungu nzima kabla siku yako inavyoanza na inavyozidi kuendelea. Channel ni moja tu, Jamii Good News ikishirikiana na Christ International TV inakuletea mahubiri ambayo yatakayo kujenga zaidi. Endelea kuwa nasi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Thank you, Jesus.
Haya, makofi mazuri tena. Akawaambie, kawaambie. Akisema uende hapo. Akisema uelekee final. Baba, Baba, Baba ni wewe. Baba, Baba, ni wewe. Niamkapo Baba ni wewe. Niombapo Baba ni wewe. Nitembeapo.
Hii ndio tunakunywa na ndio tunapikia. Hakuna maji zingine yenye tunakunywa. Itakushikisha, ndio itakushikisha homa.
Kama sisi wakazi wa Kawalase na pia wale wa Nakwamekwi tunapata nini? Tunakunywa kwa laga. Hii maji ya laga sio treated water. Tunapata.
Lowasco ambayo inafaa kutusaidia kwa upande ya maji. Sisi watu wa Kawalase na watu wa Nakwamekwi tunang'ang'ania.
Yes, yes, yes. Tusianguke kama wamama, tulete maji. Maji wewe umepita huko yote, umerokota maji hapa.
Wakazi wa Kawalase wamebaki kuhangaika pakubwa zaidi kutokana na ukosefu wa maji katika vijiji vyao. Hii ni kutokana na ujenzi wa barabara ya A1 Kitale Lokichogio ilipoanza kutengenezwa. Mifereji yao iliweza kukatwa ili kupisha kwa utengenezaji wa barabara hiyo kuweza kukamilika. Hata hivyo, wakiongea na runinga ya Radio Jamii aidha asubuhi ya leo, aidha wamesema wanapitia hali si haba kutokana na ukosefu wa maji inayozidi kuwakumba wanapoelekea kutafuta maji kuchota kwenye laga ili waweze kutumia kwa matumizi yao ya kila siku.
Tuende distance ya karibu 5 km kupata maji. Lowasco ameshindwa kuprovide na mapipe za maji. Si maji hapa tuko na 5 years bila kupata maji. Sisi Chinese pasue pipe ambayo ilikuwa imeconnectiwa hapa Kawalase. Sasa maji hapa ndio imekuwa shida, inabidi unashindwa utagharamikia gani, chakula ama maji. Iko sasa ukiangalia gharama ya mafuta ni expensive. Sasa hizi pikipiki unapata kama hiyo ukipeleka mtu maji unaweza mwambia hata maybe 300. Na ambaye mtu anakuuliza ndanunua maji ama ndanunua chakula. Sasa hiyo ndio shida yetu. Si tungeomba serikali ya kaunti tusaidie na maji. Lowasco imeshindwa na kazi. So sisi tumeomba maji kama wakazi wa Kawalase, maji ndio tupate maji. Because hiyo ndio kitu ya maana.
Kampuni ya Lowasco. Sisi watu wa Kawalase tumepata shida ya maji kwa muda. Ilhali kuna kampuni ya Lowasco ambayo inafaa kutusaidia kwa upande ya maji. Sisi watu wa Kawalase na watu wa Nakwamekwi tunang'ang'ania maji ya laga ambayo yana viini. Ningependa.
Kwa upande mwingine, aidha, wakazi hao wameisuta kampuni ya Lowasco pakubwa zaidi licha ya kuwa na suluhu ambayo ya kukarabati mifereji hiyo ili waweze kupata maji, lakini Lowasco haijafanya hivyo. Wamemwomba gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai akishirikiana na mama ni moja Ruth Kuya MCA Lodwar Municipality kuingilia swala hilo ili kijiji hiki nacho kiweze kupata maji safi ya kunywa na kwa matumizi yao ya kila siku.
Ya kwamba tunazunguka hatuoni, hatuoni maji ikikuja. Hao wanaishi tu wakisema ya kwamba maji itatufikia na hatuoni. Sasa tunasema ya kwamba hata hiyo sio kampuni, afadhali wabadilishe kampuni walete kampuni nyingine, kwa sababu sasa sisi tunakunywa maji ya laga hii ya laga iko na chumvi na iko na wadudu saa hizi ndani, hata hatuelewi tutafanya nini, kwa sababu hata mtoto akikunywa hayo maji anapata na ugonjwa kila wakati. Watoto wengi saa hizi wako kwa hospitali huko, hata wakiingia hapo ndani maji sio maji hiyo. Kuna.
Wengine wanajaribu kuogelea maji yenye chafu yenye iko hapa hivyo, wanashikwa na madudu kwa mwili.
Kutokana na kupanda kwa hali ya maisha, aidha mtungi mmoja wa maji ni shilingi 20 na akina mama wamekuwa wakilalamikia pakubwa zaidi.
Ndio tunakunywa na ndio tunapikia. Hakuna maji zingine yenye tunakunywa. Itakushikisha ndio, itakushikisha homa, itakushikisha tumbo, utatoa ingine wapi? Hata Lowasco hiyo bado hawajafika na bado hawajafuruta maji.
Waziri wa maji Alice Wahome aidha alipoizuru kaunti ya Turkana, aidha aliweza kufungua baadhi ya mifereji ya maji ambayo itaanza kufanya kazi hivi karibuni. Akizindua mifereji hiyo, aidha ni baadhi ya ajenda ya gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai. Aidha kwa upande mwingine wakiandamana na MCA Lodwar Municipality mama ni moja.
Tusianguke kama wamama, tulete maji. Maji wewe umepita huko yote, umerokota maji hapa. Kweli dada yangu Wahome, kama ungekuwa unatembea na mguu, ungefika hapa na juu kweli.
Wakati huo huo, aidha waziri Wahome anayesimamia wizara ya maji kutoka serikali kuu aidha amesema kutokana na uhusiano mzuri wa gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai na Rais Ruto, miradi ya maji itazinduliwa katika kaunti hii ya Turkana.
We are having a very good conversation. We have extremely good political goodwill from the head of state. Among the 100 dams, I believe there will be one or two for this county. I have looked at my records of the 100 dams. Watu wa Turkana mko? Over and above the 100 dams, we have other social dams that my ministry has been directed by the president to bring forward for purposes of funding. They are social dams because they are smaller and may not be acceptable for investment by private investors. And therefore, we still have a responsibility under the Constitution.
Atoyeyama ekokini adolun neke ai.
Nimefurahi kwa sababu nimekuta wenye maji na ndio nyinyi mko hapa, mko tayari kupokea maji, na ninaona kwa nyuso mko na furaha nyingi sana.
Alakara kotere nilopeseki ngakipi nyolu na ilakara noi akiar.
Kwa upande mwingine, aidha waziri Wahome, bwawa la kwanza litajengwa Loima litakalosambaza maji kwa wakazi wa Loima na viunga vyake. Hata hivyo, waziri alipozuru katika municipality, aidha alifurahishwa zaidi na wakazi na kusema matatizo makuu ambayo wamekuwa wakishuhudia kwa ajili ya maji huenda yatafika mwisho kutokana na gavana mchapakazi na ushirikiano wake na MCAs wote wa kaunti ya Turkana. Amesema sasa siasa zimepitwa na wakati na badala yake ni kushikana mikono kuwatendea kazi wakazi wa kaunti ya Turkana na kuwashukuru MCAs kushirikiana kwa pamoja. Silas Rubani, Jamii TV, Turkana, saa 1.